15 mimi nilikwenda Moroko, nikafanya utaratibu ulipatikana chachu wa kupatikana msikiti ule mkubwa, na alipokuja mfalme hapa nikajaribu kumuingizia Mheshimiwa Rais kwamba bwana utazungumza na huyo mfalme, na anambia ndio, mwambie msikiti huyu, mwambie msikiti, mimi nishasema huko sana, wewe mchochee, hata wewe pumzika, pumzika, sio kazi yako, utamaliza mwenyewe. Akazungumza naye kweli, na msikiti ndio mnauona. Kwa hiyo katika miaka 6, moja ni msikiti mkubwa tunatarajia kufunguliwa hivi karibuni. Tunangojea habari ya mfalme tu. Ndio tumeona ngoja tujieleze wenyewe. Jingine tumeanzisha kitu kinaitwa Darul Maarif. Darul Maarif ni chuo ambacho juzi juzi tulifanya sherehe zake hapa za kuwapa vyeti vijana, na tulipa nafasi Sheikh Ali Muhidini Mkorogole ndio akatawalia kusema sana hapa juu ya mambo ya elimu, na vijana wetu wengine wakaonjaonja kina Muhammad Idi hao kina Walidi kina nani kuzungumza elimu. Hiyo Darul Maarif ni chuo ambacho haijapata kutokea hapo tangu 68 mpaka 2021 BAKWATA kuwa na chuo kinachofundisha mambo ya dini tu, imetakhasas juu ya mambo ya elimu ya dini tu, elimu ya secular. Tuna shule za sekondari zaidi ya 30, lakini hakuna madrasa inayoitwa madrasa ya BAKWATA, hamna. Tunaazima azima tu, tunakopa kopa tu. Lakini sasa hivi tuna kitu kinaitwa Darul Maarif ambacho amekuja kutuwekea jiwe la msingi hapa, amekuja kutuzindulia mzee wetu mzee Ali Hassan Mwinyi, rais mstaafu wa awamu ya pili. Kwa hiyo tunayo Darul Maarif sasa hivi ambayo ni nchi nzima. Tafadhali nikumbushe, nchi nzima, kila mkoa iko Darul Maarif, kila mkoa iko Darul Maarif, ili watu wasome elimu za dini, watokee watu ambao tumewapika wenyewe, sio mtu ambaye kwamba ametoka hana. Wenzetu wa serikali tunawasifu, fanya makubwa sana, wameweka vyuo vingi. Kuna vyuo vya kufundisha viongozi mbalimbali ili kutoa watu ambao wanakwenda sambamba na ile sera wanayotaka nini. Kwa hiyo na sisi tunaanzisha Darul Maarif, watu wasome dini, waelewe kila kitu, na imeenea nchi nzima. Hili ni jambo kubwa sana ambalo halijawahi. Na juzi hapa tumepata vijana ambao wamesoma na wamemaliza katika kiwango cha sekondari, kiwango cha thanawia, na katika wao kuna ambao tumewapatia scholarship kwenda kusoma Azhar mwaka huu. Tumewapatia hiyo nafasi, wanakwenda kusoma. Watakirudi hapa watakuwa ni wanachuoni wakubwa, wataendelea kusaidia Uislamu. Lakini katika mambo mengine ni ile ofisi ya BAKWATA hiyo. Naona mnaisahau sana, hamtaki kuitaja. Ni Bwazongo ni ile ofisi ya BAKWATA ni katika jambo la mwanzo mwanzo ambalo limepatikana katika kipindi chetu hiki, na ilikuwa ni chachu kubwa sana, na alishughulikia hata Mheshimiwa Makonda kipindi kile, mpaka ikatokea wao msikiti wa Makonda, alafu Waislamu wakaanza kuleta maneno, ha, tunajengewa ofisi na mtu sio Muislamu, sasa haiwezekani, na hivi ghasia. Nikamwambia, lakini wenzangu, kwani nyinyi mmesoma wapi? Mimi nataka kujua elimu zenu mmezipata wapi, au elimu zenu za namba ngapi? Maana kama ule Sheikh Wadeni siku moja anamwambia, bwana wewe bwana tuletea fujo katika msikiti. Wewe mimi elimu yangu namba 60. Wewe elimu yako namba ngapi? Kama umefanya fujo bure bwana. Wewe kuna habari gani ya kwamba sisi hatuwezi kujengewa kitu na mtu kwa Muislamu? Kitabu gani kilete hapa sasa hivi? Tusome. Tukatoa wiki. Hatukuona sisi. Nikafoka sana siku hiyo hapo kwamba acheni, kama kitu hujui kaa kimya. Uislamu hausemewi na kila mtu, unasemewa na watu ulama ndio wanaosemewa. Sio kila mtu anasema sema, kila mtu anasema sema. Sio dini ya kusemewa semewa na mtu. Kwa hiyo ina masharti, ina shughuli zake. Kwa hiyo tukapata ofisi hiyo hapo. Wale ambao wanataka kunyosha mkono kwa ajili ya kuimalizia, maana imekwisha, bado sehemu ndogo tu. Kwa hiyo ambao wanaweza kunyosha mkono kwa ajili ya kuimaliza, na wanyoshe mkono kuanzia sasa. Kulikuwa na kitu ambacho hakiko BAKWATA, sisi tumekianzisha na kinaendelea. Tulifanya sherehe za miaka 50 ya baraza. Tangu liundwe baraza haijawahi watu kukaa siku moja wakaelezea habari za baraza tu. Mimi nikaona watu kwa sababu hawajui baraza asili yake ni nini, tukatengeneza utaratibu wa kuweka miaka 50, na alhamdulillah serikali ilituunga mkono. Alikuja rais na watu wote Na Mheshimiwa Makamu wa Rais ambaye ndio rais wetu kwa sasa, wote walikuja kutuunga mkono, na mawaziri wote mpaka mkuu wa majeshi mpaka nani mpaka nani walikuja katika hili kuonesha miaka 50 ya baraza tangu kuundwa kwake. Na tutafuta mpaka kaseti zile za hotuba ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar wa mwanzo Mzee Abeid Amani Karume alipokuwa anasimika baraza, tulitengeneza na tunayo mpaka sasa hivi kwenye baraza. Haya ni mambo yote ambayo tumeyafanya katika kipindi chetu. Ni mengi, hatuwezi kuyasema yote, lakini kwa ufupi ni mambo mengi. Wataendelea vijana kuyaandika na kuyaeleza kwa uzuri na katika mitandao ili watu walijue baraza lao. Lakini mwisho niseme nimekaribisha kwenye baraza. Baraza limefungua milango ya mtu yoyote ambaye ana ushauri, ana fikra nzuri, asiogope hapana, mimi siwezi kwenda. Maana kuna watu wengine mpaka leo kwamba BAKWATA hiyo ndio haikubaliki. Na nani? Na nani? Haikubaliki na nani? Nani asiyekubali BAKWATA? Najisemea tu bwana, mlala usingizi ni hiyo. BAKWATA inakubalika na watu wote. Moja ya mambo makubwa tuliyofanya pia ni kuitangaza BAKWATA nje. BAKWATA nchi zote za magharibi za Afrika za magharibi wanajua BAKWATA. England wanajua BAKWATA. Marekani wanajua BAKWATA. Mimi nishahudhuria kwa njia ya kuzoom maulidi yaliyofanyika Marekani kama mgeni rasmi. Nikatoa mawaidha makubwa sana Marekani kwa niaba ya baraza. Baraza linajulikana. England kadhalika imefanya, Canada kadhalika, nchi zote za magharibi, si wapi nyingine, si wapi, wote. Kwa hiyo nadhani tumeelewana uzuri. Inshallah nawakaribisha kwenye baraza, washauri, watu wenye taaluma, wenye fikra nzuri, wenye mawazo. Sisi tunapokea mawazo. Hata haya mambo mnayoona tunakwenda nayo sasa hivi, tuna nini mnaita International Online University ambayo hivi karibuni itaanza kazi ili watu waweze kusoma, wachukue degree zao mbalimbali. Na yule mtu mmoja anaitwa Baadhi alitueleza hapa, yuko pale. Huyo unamwona, huyo ndio anasimamia mambo. Huyo ana balaa, huyo mtu. Huyo ana balaa. Ameweza kuunganisha mambo makubwa sana kiasi cha kwamba zile degree nyingine wamesema wale bwana watazitengeneza kwa lugha ya Kiswahili ili watu wasome, afu watapata degree zao. Ni International Online University, chuo kikuu cha kimataifa kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa sana, nataka mwingine tena yapi tena? Maneno kama Busiri alivyosema, qad tunkiru al-aynu dawa ash-shamsi min ramadi wa yunkiru al-famu ta'ama al-ma'i min saqami. Maana mtu akiwa mgonjwa, jicho likiwa linaumwa, hata likiambiwa kwamba nje kuna mwanga mkali sana, hamna. Sasa hamna, si matongo yamejaa kwenye nini? Utajuaje? Na mgonjwa akiwa anaumwa, kila akipewa maji mazuri kabisa baridi, anasema hamna maji, hamna chochote, hana baridi yote wala hana utamu wote. Kwa sababu gani? Domo lake limechachuka kwa sababu ya kuumwa. Kwa hiyo haoni kitu chochote. Lakini ukweli upo, ukweli upo, ukweli upo. Wewe tazama tunakwenda nao tu miaka 50. Huu mwaka 50 na ngapi? Na mbili, 53. Huu mwaka wa 53 tangu kuanzishwa kwa baraza. Lakini tumefikia katika level ya namna hiyo kwa miaka 6. Tuombeni Mungu na nyinyi mje katika baraza, mtusaidie fikra zenu, mtusaidie ushauri wenu, mtusaidie nguvu zenu, tulivushe hili baraza hapa lilipo, tuwaachie vijana wanaokuja huko mbele wapate baraza lao ambalo tumeshawatandikia reli, waendelee na kuliendeleza. Hili linahitaji kuendelezwa na hawezi kuendeleza mtu mmoja. Na hata haya tunazungumza kwa kujishukuru na kujipongeza kwa miaka 6, sio peke yangu. Ndani yake kulikuwa na baraza la ulama, lazima muelewe jambo hilo. Ndani yake kulikuwa na halmashauri kuu chini ya Sheikh Hamisi Saidi Mataka. Ndani yake kuna baraza la wadhamini, ndani yake kuna masheikh wa mikoa, masheikh wa mikoa wamesaidia sana. Ndani yake kuna masheikh wa wilaya wamesaidia sana. Lakini kuna watendaji chini ya katibu mkuu, kuna naibu katibu mkuu, kuna makatibu wa mikoa na wilaya, wote tumesaidia na vizuri. Ninawapongeza na wao kwa kazi nzuri walioifanya ya kusaidia mpaka hapa tulipo. Tuna matarajio kwenda mbele, Mwenyezi Mungu atujalia kheri.
Changia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za BABDEO MILADU kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. BABDEO MILADU Online TV, pamoja nawe katika kheri.